Kuona bweni la watoto wetu wenye mahitaji maalum zaidi ya shilingi milioni 110 iliyokuja pale. Lakini nimeenda kuona shule nyingine ya msingi, ujenzi wa madarasa. Maeneo hayo yanawakilisha miradi mingi iliyopata fedha kwa ajili ya maendeleo ya Liwale. Ndugu zangu, nilivyosema ni kwamba nimekuja kwa ajili ya ziara maalum ambayo ziara hii kauli mbiu yake ni Samia na maendeleo, tusikike na tuone. Lengo kubwa ni kwamba Watanzania wanapaswa kufahamu yale yote ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii. Ndugu zangu, tuna kila sababu katika kipindi hichi cha miaka hii, unaona kazi kubwa imeendelea kufanyika katika sekta mbalimbali. Katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais ameamua kujipambanua, kubadilisha mchakato wa elimu. Ndugu zangu, nyinyi ni wazazi, mnafahamu kipindi cha nyuma itapofika mwezi Januari, watoto waliofaulu darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza mara nyingi walishindwa kuenda katika first selection au chaguo la kwanza peke yake. Lilikuwa chaguo la pili mpaka chaguo la tatu kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu. Mheshimiwa Rais ameamua kuweka fedha nyingi nchi nzima kujenga madarasa ya kutosha na kujenga shule zingine mpya kwa lengo vijana wetu wote wanapomaliza darasa 7 wakiwa wamefaulu waende sekondari. Leo hii tumepata mafanikio makubwa, sio Liwale, sio Kilwa, sio Nachingwea, sio Ruangwa, ni nchi nzima. Imesaidia ujenzi wa miundombinu ya shule nyingi za sekondari. Lakini ukiachia shule mpya, ukarabati wa shule zile za zamani na ujenzi wa madarasa. Lakini sio hivyo, katika sekta ya elimu umeenda katika vyuo vya ufundi, FDC, Focal Development Center, zile za kijamii, lakini vyuo vya VETA. Hii imeenda nchi nzima. Lakini kwa vijana wetu wanaenda vyuo vikuu. Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha miundombinu katika vyuo vikuu. Katika vyuo vikuu vyote ukienda sasa kuna ujenzi mkubwa wa kuongeza mabweni kwa vijana wetu wanaofaulu. Lakini sio lazima kuongeza hata lile gawio la wanafunzi, ile pesa kujikimu ya wanafunzi. Kwa lengo kubwa ni kwamba wale wanaopata mkopo waweze kusoma vizuri. Hii yote ni mchakato mkubwa katika upande wa elimu.